Fahamisha yanayojiri ni kwamba Gavana Irungu Kang'ata ameelezea jinsi uhusiano mzuri kati ya magavana na wawakilishi wadi wao ndiyo njia moja ya kuzuia visa vya mara kwa mara vya kufurushwa kwa magavana. Gavana huyo wa Murang'a pia amesisitiza haja ya kuimarisha mipango ya wawakilishi kwenye mapato ya miradi. Alikuwa akizungumza kwenye mahojiano mapema hii leo, kama Willy Lusige anavyoarifu.
Wawakilishi wa kaunti ya Meru wakiwa kwenye awamu ya tatu ya kumbandua gavana wao Kawira Mwangaza, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata amesisitiza kuwa uhusiano mzuri wa utendakazi kati ya magavana na wawakilishi wadi wao ndio suluhu.
Viongozi wa wodi wanaangazia zaidi ni mambo inahusu maendeleo katika wodi zao. Basi tulibuni njia mbadala, tukakuja na program inaitwa Community Projects. Kwa kila wodi tunapatiana takriban milioni 20.
Akisisitiza kuwa vijana pia wanafaa kuhisi wanafaidi kwenye uongozi wa serikali za kaunti, ikiwemo kubuni ajira pamoja na kuwapa mafunzo kama alivyofanya kwenye kaunti yake ya Murang'a.
Vijana tukakuja na mradi unaitwa Murang'a Youth Service. Vijana ambao hawana kazi wanapata ajira na pia wanapata masomo ya ufundi, na nyumaye tunawapatia takriban 15,000 wanaweka biashara zao.
Kuhusu suala la kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kutoka kwa serikali kuu hadi katika kaunti ambalo limesalia donda ndugu kwa muda mrefu, Gavana Kang'ata anasema kaunti zina jukumu la kuhakikisha zinakusanya fedha zaidi kuipunguzia serikali kuu mzigo.
For the first time Murang'a in its history, we reached 1.1 billion collection without adding a single tax on the mwananchi. Our revenue streams, whether hospitals, single business permits, cess, lands, they have been automated, and that has sealed various loopholes.